مدار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي الأمين. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون. ليس في الجنات بؤس لا ولا فيها شجون، إنها دار خلود لا يدانيها المنون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala, vile vile baada ya kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumekutana tena leo katika darsa yetu ya kila Alhamisi ya kitabu cha Riyadhus-Salihin. Na leo tuanza katika mlango babu haqqi zawji ala almar'a, mlango unaozungumzia haki za mume juu ya mkewe. Katika mlango huu al-Imamu an-Nawawi ameuweka ili kutuelekeza kuhusu mambo ambayo ni haki mke amfanyie mumewe, na asipofanya itakuwa ameyavunja mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana ametupangia aya katika Qur'ani pamoja na hadithi za Mtume zinazoelekeza katika hayo ambayo ni babu haki zauji ala almar'a, haki za mume juu ya mke na mkewe. Na ikiwa mke hatotenda hivyo, basi ameivunja haki ya mumewe yule mke. Na katika hayo yuayalenga, lakini kwa kupitia aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukianza katika kitabu, meanza kwa kusema qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, arrijalu, wanaume, qawwamuna, ni wasimamizi sana, ala nisai, juu ya wanawake, bima, kwa yale ambayo, faddala Allahu ba'dahum, amefadhilisha Mwenyezi Mungu baadhi yao, ala ba'dhin, juu ya baadhi nyingine, wa bima, na kwa yale ambayo, anfaqu, wametoa, min amwalihim, kutokamana na mali zao. Fasalihatu, basi wake wema, qanitatun, ni wenye kumtii Mwenyezi Mungu au wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, hafidhatun lilghaibi, ni wenye kuhifadhi ghaib, bima hafidha Allahu, kwa alicho kihifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Al-ayata, isome aya mpaka mwisho. Aya hii ndiyo aya ambayo yatufungulia mlango huu mpya tunaoanza leo wa babu haqi zauji ala mar'a, haki za mume juu ya mke. Aya inasema nini? Tukijaribu kuichambua tu kidogo. Mwenyezi Mungu ameanza kwa kusema kwamba wanaume ndio wenye kuwasimamia kina nani? Wanawake. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Na kipande hichi cha arrijalu qawwamuna ala nisai chajulikaniwa na wanaume wa dunia nzima. Kuna aya ambazo ni muttafaqun alayhi, wanaume sote twazijua, aliyesoma na hata ambaye hakusoma. Miongoni mwa aya hizo ni fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Hiyo wanaume sote ni muttafaqun alayhi, tumeihifadhi. Na miongoni mwa hizo ni hii ni arrijalu qawwamuna ala nisa. Mwanamume anapotaka kumcharaza mwanamke, ambane, amzuie katika jambo, basi silaha yake kubwa ni kumwambia arrijalu qawwamuna ala nisa. Tayib, Mwenyezi Mungu amewafanya wanaume ndio wasimamizi wa kina nani hao? Wanawake. Na haya yana sababu mbili kubwa ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja. Sababu ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amewafadhilisha nacho wanaume baadhi yao juu ya baadhi nyingine, ambapo hichi cha kwanza wanazuoni wanakiita ni jambo wahbi. Yani Mwenyezi Mungu ndo amefadhilisha wanaume hawa juu ya hawa. Na naomba munipulike kwa makini hapa. Wanaume ndio wasimamizi wa kina nani? Wanawake. Huu usimamizi wanaume wameupata kwa sababu hizi mbili. Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu amewafadhilisha wanaume hawa juu ya hawa. Sawa sawa. Huku kufadhilisha kunakokusudiwa kama ilivyoshereheshwa ni kwamba Mwenyezi Mungu amewajaalia wanaume wao kwa wao, kuna wengine ambao akili zao zimetulia zaidi kuliko wengine. Kuna wengine ambao wanajua kupeleka mambo zaidi kuliko wengine. Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu amewapa nguvu zaidi kuliko wengine. Kuna ambao Mwenyezi Mungu amewahusisha kwa uongozi, uimamu, kutoa fatwa kuliko wengine. Kuna ambao Mwenyezi Mungu amewahusisha hawa ndio wapiganaji jihadi, wengine hawakujaliwa, labda ni vipofu, labda ni viguru, hawahupewa udhuru. Zote hizi ni tafdhil ambazo Mwenyezi Mungu anamfadhilisha nazo mwanamume juu ya mwanamume mwingine. Na ndio maana mpaka kwenye mirathi pia wanaume wakafadhilishwa, ikawa wengine wana lidhakari mithlu hadhil unthayaini na namna hizo. Kwa hiyo hii nukta ya kwanza, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin, ni katika sababu ambazo zimefanya arrijalu qawwamuna ala nisa, ni kwa sababu wanaume Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, tena wao kwa wao pia wamepitana wao kwa wao. Si kwamba kila mwanamume ni sawa na kila mwanamume, hapana. Si kila mwanamume eti ni sawa na kila mwanamume. Kuna mwana huyu ni mwanamume na huyu ni mwanamume, lakini huyu amefadhilishwa kumliko huyu, huyu yuko juu kumliko huyu, na wote wanaume. Sasa hii ni sababu ya kwanza, na sababu hii ni wahbi. Anayetufadhilisha baadhi kwa baadhi ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya pili ni kasbi, ni kitu ambacho mtu amechuma, amekiendea mbio, amekifanya yeye, ambapo ni kipi? Ni ile wabima anfaqu min amwalihim. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake kwa Kwa sababu ya zile mali zao walizotoa. Mali zipi walizotoa? Ikiwa ni mali za mahari, sawa sawa. Mwanamume katika kumwoa yule mwanamke ametoa mali yake. Mali zipi walizotoa? Ikiwa ni chakula anachomlisha, sawa sawa. Sasa ile kwamba mwanamume ndo alotoa mahari akamwoa yule mke, na yeye mwanamume ndio anayemlisha, anayemtibu, anayemvisha, anayemsomeshea watoto, au hata labda kumsomesha yeye yule mke, sawa sawa. Hizi zote zimemfanya mwanamume awe yuko juu ya mwanamke, na yeye mwanamume awe ndio msimamizi wa ile nyumba. Na lau kama kwenye nyumba watu wote wawili watakuwa sawa sawa, mume na mke wote wawili wako sawa, basi ndoa hiyo haifiki mahali pap, itafanya nini? Takatika. Kwa sababu mahali popote lazima pawe na kiongozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, mkiwa hata wawili ama watatu, mwekeni mmoja kiongozi, murudi mwamsikiza yeye, fanyeni mmoja amir. Lakini nyote mkiwa muna sauti, nyote mkiwa ni kusema, jambo haliendi mahali popote, kwa sababu kila mmoja atakhalifiana na mwenzake. Sasa na kwenye nyumba ni dharura mmoja awe juu ya mwenzake, ambaye huyo mwenye kuwa juu ni nani? Ni mume. Tumefahamiana mpaka hapo? Mwenyezi Mungu asema fasalihatu, basi wale wake wema wale, qanitatun, kwanza ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe ukishatoa mahari yako ukaoa mke, na mke uliompata mwema, utampata yule mke ni mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hafidhatun lilghaib, ni wenye kuhifadhi ghaib. Yule mke ni mwenye kuhifadhi nini? Ghaib. Ghaib maksudio yake hapa ni mwenye kuhifadhi kile ambacho kwamba chafaa kuhifadhiwa. Kwa ufupi hiyo, yani kuhifadhi kile ambacho chafaa kuhifadhiwa. Kwa hiyo ikiwa ni siri, ikiwa mali, ikiwa nafsi yake, ikiwa ni kukuhifadhia amana zako ulizoziweka ndani ya nyumba, yule mke mwema vitu hivi hukuhifadhia wewe. Hafidhatun lilghaib. Kwa nini hiyo kuhifadhia? Bima hafidhallah, kwa kile alichokihifadhi nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani hapa ni kama kusema hivi, ama neno nataka ni summarize vizuri yafahamike. Wanawake wema kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewahifadhi, ndio ile bima hafidhallah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewahifadhi wakawa ni watiifu, wakawa wanamwabudu Allah, wanawake hao huwa ni hafidhatun lilghaibi, ni wenye kuhifadhi nini hiyo? Ghaib. Kwa Mwenyezi Mungu alishawahifadhi wao, hawakutenda machafu, hawakutenda mabaya, wakaketi paka wakapata stara, wakawa wanamwabudu Allah, ni wake wema. Kwa kuwa wao wako hivyo, basi pia ndani ya ndoa zao hafidhatun lilghaib, atakuhifadhia siri zako, atakuhifadhia mali zako, atakuhifadhia amana zako, kwa sababu kitendo cha kuhifadhi hifadhi ni kitendo chake tangu zamani. Mwenyezi Mungu amemuhifadhi, ni sababu na yeye kukuhifadhia wewe vitu vyako. Kwa hiyo aya imetuelekeza katika nini? Kwanza imetuelekeza kwamba waume ndio wasimamizi wa kina nani hao? Wake. Sababu kubwa ni kwamba wale wanaume Mwenyezi Mungu amewafadhilisha baadhi yao juu ya baadhi nyingine. Sababu ya pili ni kwamba wale wanaume wametoa mali zao, na wale wake wema nao huwahifadhia wale wanaume ghaib, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewahifadhi wao wale wanawake. Hii ndio aya ambayo twaifungulia nayo mlango wetu wa kuelezea haki za mume juu ya mke. Na hapa katika aya mahali ambapo paonyesha pana haki za mume juu ya mke ni pale arrijalu qawwamuna ala nisa. Sawa sawa, kwamba mume ana haki zake ambazo atakaniwa mke amfanyie. Tayib. Wa amma al-ahadithu, amma ahadith zinazozungumzia masala haya, faminha, Miongoni mwazo hadithu Amr ibn al-Ahwasi, ni hadithi ya Amri ibn al-Ahwasi as-sabiqu, iliyotangulia, fil babi qablahu, katika mlango kabla ya mlango huu. Mlango uliotangulia kabla ya mlango huu ni babul wasiyati bin nisa, mlango wa kuwahusia kina nani hao? Wanawake. Katika babul wasiyati bin nisa kuna hadithi pale ya Amr ibn al-Ahwas ambayo ilikuwa ikizungumzia kwamba wanawake ni sawa na watumwa mbele ya waume zao. Kwa hiyo mwanamke awe hivi awe hivi, amfanyie mume wake haki hizi. Basi hiyo hadithi ambayo iko hapo hapo, yani maanake mlango ndio uliopita huo, inaweza kuingia hapa kwa sababu pia inazungumzia haki za mume juu ya mkewe, inaweza kuingia hapa, lakini kwa kuwa ishapita tutaachana nayo. Wewe tu utaisoma utajua yaingia hapa. Twende katika hadithi ya kwanza ya hapa kwenye hunu mlango wa leo. An Abi Hurairata, imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu qal, radhi za Allah zimwelee yeye, amesema Sayyiduna Abu Huraira amesema nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha daa ar-rajulu, zama ama pindi akimuita mume, imraatahu, mkewe, mume amemuita mkewe, ila firashihi, katika tandiko lake, falam tatihi, hakumjilia yule mume, akakataa kuja. Fabata, akalala yule mume, akapitiwa na usiku, ghadbana alaiha, hali ya kuwa ni mwenye hasira juu ya yule mke. Laanatha almalaikatu, humlaani yeye malaika, hatta tusbiha, mpaka apambaukiwe. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Hadithi hii ndiyo ya kwanza katika mlango wetu kwa hapa. Hadithi inasema nini? Inasema mume, na hapa kumekuja kilma cha rajul, na sote ni rijal, lakini maksudio yake ni mume mwenye mke. Si kwamba ni mtu tu hana mke halafu amwambie mwanamke njoo katika kitanda changu hichi, mwanamke akikataa ati alaaniwe. Maksudio yake ni yule mume mwenye mke akimwambia mkewe njoo kitandani. Firash ni tandiko, maksudio yake ni sarir, amemuita kitandani. Mke hakuja, na huku kwamba hakuja sio kuwa ana udhuru, la, hana udhuru, amekataa tu, sitaki. Akakataa kumwendea mumewe pale kitandani, na mume ikawa hana minzi za kufanya, yamtaka mke wake, mke amekataa, ikambidi yule mume fabata, akapitiwa na usiku, ghadbana alaiha, ilhali ana hasira juu ya yule nani, kwa nini mimi namuita huyu akataa? Basi huyu mke kwa kule kumkatalia mumewe atalaaniwa na malaika mpaka asubuhi itakapofika, bado yalaaniwa kwa sababu ya kumkatalia nani? Mumewe katika jambo aliloitiwa. Mwanamke hafai kumkatalia mumewe jambo la kitandani, hafai. Na kuna baadhi ya maadui wa Uislamu huitumia hadithi hii wakawa wanatoa maelezo ambayo sio, wakawa wanasema mwanamke katika Uislamu ni sawa na mateka wa tendo la ndoa. Manake hapa imesema mume amemuita mke, si ndio? Bila shaka amemuita kwa tendo la ndoa, si kwamba amemuita njoo tu kwa mazungumzo, la. Sasa wanasema hadithi hii yaonyesha mwanamke ni mateka Tendo la ndoa. Yeye hana kukataa, yeye akikataa tu laana. Wanatumia maneno kama hayo kuonyesha yani kutafuta doa. Wajua tena adui lazima atafute nini kosa lako, atafute dosari ili tu apate kuonyesha watu kwamba wewe una dosari. Na si haya, wana mengi wanaoyasema kuhusu dini yetu ya Uislamu, lakini baadaye huwaregelea wao wenyewe. Hadithi hii haifundishi hivyo kabisa kwamba eti mwanamke ni mateka wa tendo la ndoa. Hapana, bali hadithi hii yafundisha kwamba haki ya mume juu ya mkewe imefikia katika daraja mke afaa awe tayari kumridhisha mumewe wakati mumewe akimhitajia, awe yuko tayari. Na kuna faida ambazo wanazuoni wamezitoa za kuhusu masala haya. Wanasema ikiwa mwanamume ndo aloitwa kitandani, sikiza vizuri haya masala, si mke akiitwa akakataa talaniwa. Je, akimwita mume, mume akikataa, ambapo hili swali wala ulizwa mimi nishalisikia katika masemina, je kama ama katika madarsa, je kama mke ndo alomuita mume, mume akakataa, vipi na yeye yalaaniwa? Hapa kuna nukta muhimu ambazo si zangu, ni nukta za wanazuoni, zisikilize, zitakusaidia. Wanazuoni wanasema, akiwemo al-Imamu al-Qurtubi, kwamba ikiwa ni mwanamke ndo alomuita mumewe njoo kitandani, mume akakataa, al-Imamu al-Qurtubi anasema fala ithma alayhi, mume hapati dhambi, ma lam yaksid bil-imtina'i almadarrata laha, mwida yule mume kule kukataa kwake hakukusudia kumdhuru yule nani, yule mwanamke. Si kwamba yuwakataa mke adhurike, si kwamba yuwakataa mke aumie, si kwamba yuwakataa mke ateseke, yuwakataa amuumize. Maadam hakukusudia hivyo ule mume, inakuwa hana dhambi. Kinyume chake, kama amekusudia kumdhuru ule mke, dhambi anazo ama hana? Hapo anazo, lakini kama hakukusudia hilo, dhambi hana. Haya, na je mwanamke kama hakukusudia hilo, naye amekataa tu, hakukusudia kumdhuru ule mume, wanasema ikiwa ni kwa udhuru hakuna tatizo, sawa sawa. Lakini ikiwa hana udhuru hafai kumkatalia, kwa sababu kuna tofauti baina mwanamume na mwanamke. Kuna tofauti. Mwanamume labda alishinda kazini, na kazi zetu ni tofauti hizo. Kuna ambao kazi zao ni kubeba beba na kuinua inua, ama sio? Mpaka akirudi nyumbani lazima akandwe mgongo. Kuna ambao kazi zao nyepesi nyepesi za kuumiza akili tu, akae kwenye meza abofye bofye nini, mwili haujachoka lakini akili imechoka. Kuna ambao wanafanya kazi ngumu kwenye migodi huko, kuna beba beba, si ndio? Kuna mahamali. Sasa labda mume ametoka kwenye kazi shekhe, ambayo alikuwa yuwafaitia shilingi 500 katika siku nzima. Siku nzima apigania shilingi 500. Kufikia jioni ameipata hiyo 500 ili ampelekee mkewe nyumbani, mke apate maisha mazuri. Mke wakati huo yuko nyumbani amelala, yuko nyumbani amepumzika, yuko nyumbani ana raha. Na si kwamba pale nyumbani hana kazi, lakini huwezi fananisha kazi za pale na kazi zile alizofanya ule mume. Sawa sawa. Sasa labda ule mume akirudi nyumbani, shekhe, hata hiyo fikra ya kwamba atapata hisia haiji kwa namna alivyo na maumivu, na kesho ni lazima arauke tena. Na kuna watu wameajiriwa, mshahara wao ni kwa mwezi, mwezi ukifika wapokea. Kuna watu ni siku, hand to mouth wanawaita, ni aamke arauke ende mbio ndo atie riziki. Siku kama hakwenda kibaruani na noti hakuna. Kwa hiyo ataka kupata ngaka usingizi apumzike, kesho bado kuna mibeba beba mingine. Hasa mume anakuwa udhuru wake ni udhuru ambao wafahamika kuliko udhuru wa nani? Wa mke. Mke, kwa sababu gani wewe ulimkatalia? Kwa udhuru upi?
Mimi nilipiga deki nyumba, sawa. Mimi niliosha vyombo, sawa. Mimi alafu baada ya hapo niliosha, sawa. Hizi kazi zote tukizipa muda zilianza saa 2 usubuhi, zilisha saa ngapi? Zilisha saa 7. Wallah. Zishe saa 8. Sawa sawa. Mpaka kupika kila kitu, Baada ya hapo ulipata muda wa kupumzika. Si ndio hivyo? Kwa nini mumeo umkatalie katika ile haki yake? Hapa ndio pakawa pasababisha laana sasa, kwamba malaika watamlaani ule nani ule mwanamke mpaka usubuhi, kwa sababu udhuru wake wa kumkatalia mume ni udhuru mdogo kuliko udhuru wa mume. Udhuru wake unakuwa ni udhuru mkubwa. Lakini ikiwa mume pia amekataa, hana sababu ya msingi, atapata dhambi kama tulivyosema kwa maneno ya al-Imamu Al-Qurtubi. Ikiwa anao sababu ya msingi apate dhambi, hana atapata dhambi. Ama mwanamke sababu yake ni ipi? Lakini hapa pia pana nukat zingine. Hadithi imesema fabata. Fabata tafsiri yake akapitiwa na, je, kama alimuita usubuhi mke akakataa na malaika wamlaani usiku tu. Sijui kama mnanifahamu. Hadithi imesema mume akimuita mkewe kitandani, mke akakataa, mume akalala na hasira. Sina maana huo ni usiku. Je, kama ni usubuhi hatolaaniwa? Talaaniwa vile vile. Sawa sawa. Kumetajwa usiku kwa sababu umekisiwa kwamba usiku ndio sana sana wenye hisia hizi. Kila mmoja ametulia ndani ya nyumba, kila mume yuko pale, mke yuko pale. Sana sana usiku ndio wakati wa hayo mambo, mchana si sana. Waja'alna an-nahara maasha, mchana nkwenda mbio kutafuta maisha. Waja'alna al-laila libasa, usiku ndio umetulia sasa na nini na nini, na usiku umeitwa vazi. Waja'alna al-laila libasa, na mke ameitwa vazi, hunna libasun lakum, na mume akaitwa vazi, wa antum libasun lahunna. Sasa vazi la usiku lishawafinika, plus mume mvazi kwa mkewe, plus mke mvazi kwa mumewe. Yeye ni vazi juu ya vazi juu ya vazi. Hapo lazima zile fikra za kutakana zitakuwepo, lakini mchana si rahisi. Sasa umetajwa usiku, lakini si kwamba mchana itakuwa halaaniwi, atalaaniwa vile vile. Swali la mwisho, twende hadithi ya mbele. Je, ikiwa ana hedhi, mume amemuita mkewe kitandani, lakini mke uko kwenye hedhi, na sote twajua kwamba aya iko wazi, wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mwenyezi Mungu ametukataza mwanamke akiwa kwenye hedhi kumsongelea kwa lile tendo. Sasa paka ajitwahirishe. Sasa je, mimi nimemtaka mke yani wangu na yuko kwenye hedhi akakataa, pia atalaaniwa? Wanasema atalaaniwa. Maadam haukumtaka kwa tendo la ndoa, umemtaka kwa yale mengine, alistimta'u bibabaina surrati warukba, si ndio haramu ile? Je, alobakia baada ya hapo si anaruhusiwa? Na Aisha ametufundisha nini katika hadithi? Kana ya'muruni fa'attazira, si ndio? Mtume alikuwa akiniamrisha nikijifunga kikoi ili akiwa katika ada yake paka katikati hapo, fayubashiruni wa ana haid, Mtume yuavaana na mimi na mimi nina hedhi. Kwa sababu maanake kuvaana si kwamba yuakutana naye, yale mengine aliobakia ambao yale yaruhusiwa hata kama uko kwenye hedhi. Sasa mume akimuita mke na yuko kwenye hedhi na hakumuita kwa lile tendo, kwa sababu lile tendo ni haramu, akimkatalia lile yuko sawa kabisa, chonjo sio? Amemkatalia haya mengine madogo ambayo yaruhusiwa, alqubla, almasu, haya yote ameyakataa. Hapo yule mwanamke atakuwa vile vile kama ile ya nyuma, atapata dhambi na atakuwa yalaaniwa na malaika. Tuelewana sio? Usiende ukasema ustadhi ametuambia kwamba ukimuita uko kwenye hedhi akakataa atalaaniwa. Sharti tujue umemuitia nini. Umemuita kwa ajili ya starehe ile yenyewe alwatu, hapo hakuna.
Lakini umemuita kwa ajili ya yale mengine, hutomgusa kule. Sasa utafanya yale madogo madogo kupunguza matamanio yako, akakatalia. Hapo ndipo tunaposema yule mwanamke atafanya nini? Atapata madhambi. Natumai nimeeleweka, nimefahamika vizuri. Tayeb. Hadithi imetuelekeza katika hayo, kutuonyesha jinsi gani haki ya mume juu ya mkewe ni kubwa sana kwa namna hiyo. Wa fi riwayati lahuma, na katika mapokezi ya hao wawili Al-Imamu Al-Bukhari na Al-Imamu Muslim, riwaya nyingine inasema idha abatil mar'atu, idha batatil mar'atu, sio abat, idha batatil mar'atu, zama akipitiwa na usiku mwanamke, bimaana akilala, hajiratan firasha zawjiha, hali ya kuwa ni mwenye kukigura kitanda cha mumewe ama tandiko la mumewe. Amelala usiku na amemgura mume kitandani. Mume uko juu ya kitanda, mke akaenda zake kulala chumba cha watoto, akaenda kulala sitting room, chumba cha wageni, akaenda kulala chini. Manake sitaki kulala na wewe kitanda kimoja. Na haya Mtume yayataja kwa sababu yapo. Sawa sawa. Mtume yataja kwa sababu yapo. Wako wanawake ambao ikifika usiku huona huu ndio wakati wa mimi kumwadhibu mme wangu. Si atakuja hapa yantaka, basi atalala chini, atalala chumba cha watoto, atalala kwa sababu tu ana hasira. Ama ikibidi analala kitandani, amevaa minguo ya kumbanabana hiyo. Manake leo la shay, hakuna kitu chochote, lala upate kuamka alfajiri. Hizo fikra ondoa. Akavaa hii, akavaa hii, akaongeza hii, akaongeza hii, kisha akajibwa kitandani pwa. Mtume asema mwanamke akilala kando ya kitanda cha mumewe amekigura kabisa, laanataha almalaika, wanamlaanieke na nani hao? Hatta tusbiha, mpaka apambaukiwe. Na haya tunaoyasema hapa kwamba atalaaniwa ni ikiwa kile kitendo chafanyika na hakuna udhuru wowote. Ikiwa udhuru uko hakuna laana. Pengine mwanamke ni mgonjwa, sawa sawa, ana homa. Sasa ana homa, we huwezi kuelewa, sawa sawa. Pengine maradhi alompata hawezi kulala kwenye kitanda, lazima alale wapi? Chini. Na haya ni mambo kibinadamu yafahamika, na mimi sidhani kwamba kuna mume ambaye mpaka mkewe kufikia katika hali kama hizi yeye bado atalala na mahasira, kwa nini unikatalia, ili tu alaaniwe. Sidhani. Mimi ninavyoona na ninavyofahamu ni kwamba haya ni mambo ya kibinadamu, na mke wako wako milele. Kwa hiyo kama leo ni mgonjwa, kesho ni mgonjwa, kesho kutwa atapoa, si ndio hivyo? Utakuwa ni halali yako kama kawaida, hakuna kukuzuia. Lakini lau atagura kitanda, hakuna udhuru, hakuna sababu, akaamua kulala kwingine, atalaaniwa mpaka asubuhi. Nimefahamika hapo katika hii riwaya? Haya, tumalize hii hadithi katika riwaya mwisho. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, bado tuko hadithi ya kwanza. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu amesema walladhi, na apa na yule ambaye kwamba nafsi biyadihi, nafsi yangu iko katika kabla yake, iko katika uwezo wake. Ma min rajulin, hakuna mwanamume yoyote, yad'u mraatahu, anayemuita mkewe, ila firashiha, kwenye tandiko lake, yani kitanda chake, fataaba alaihi, akamkatalia juu yake, mke wangu njoo nakutaka, akakataa, hataki. Illa, isipokuwa, kana alladhi fi sama, huwa yule ambaye ufalme wake uko mbinguni, sakhitan alaiha, ni mwenye kumkasirikia yule mwanamke, hatta yardha anha, mpaka mumewe amridhie yule mwanamke. Ambapo hadithi hii yaonyesha urefu zaidi wa hasira za Mungu kuliko hadithi zilizopita.
Hadithi zilizopita zimeonyesha kwamba atalaaniwa usiku mpaka asubuhi, si ndio? Muda tu hivi, asubuhi ikifika kwisha. Hadithi hii yasema ataendelea kulaaniwa mpaka mume, yani Mungu atamkasirikia mpaka mume ndo amridhie. Kama mume hatomridhia bado ataendelea kukasirikiwa. Kama atakaa siku tatu mume hajamridhia bado ataendelea kukasirikiwa. Almuhimu mpaka mume atakapomridhia ule nani? Yule mke. Ndivyo hadithi inavyosema. Na kabla niende katika hadithi ya mbele ya pili, kuna nukta ndogo nataka nitoe hapa kwetu sisi wanafunzi wa Markazu Salihina, isikizeni kwa makini. Hii ni nukta kubwa sana. Hii nukta ambayo nimeisema ni ndogo lakini ni kubwa, iko hapa: illa kana alladhi fi samaa, illa kana alladhi fi samaa. Usiende kutafsiri ukasema isipokuwa huwa yule ambaye yuko mbinguni. Usiende kutafsiri hivyo. Kwa nini usiende kutafsiri hivyo? Kwa sababu tafsiri hiyo sio akida yetu Ahlus Sunna wal Jamaa, al-Ash'ira wal Maturidiyya, sio akida yetu. Akida yetu si kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Sawa sawa? Akida yetu ni kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu uko mbinguni. Na haya leo nitasema kwa ufupi, lakini ninacho kipindi cha kutosha katika kitabu chetu cha Intabih pale faslu sabi, tutarekodi hili jambo kwa umakini, tutalizungumza kwa urefu. Itikadi yetu Mwenyezi Mungu yuko wapi? Itikadi ya wenzetu atba'u Ibn Taymiyyah, sawa sawa, wafuasi Ibn Taymiyyah ambao kwa wao wana mambo mengi mengi wanaoyasema ambayo si mambo mazuri kuyasema kumhusu Mwenyezi Mungu kwa wao, na fatua zao ziko. Ukisema Mwenyezi Mungu yuko kila mahali, wewe ni kafiri kwa wao. Kukufurisha rahisi sana, kama kuchukua kikombe cha maji na kuunwa na kukieka. Yaani simple kabisa. Kukuita tu kafiri, mbona rahisi. Kwetu sisi si rahisi, kwa sababu Mtume amesema ukimuita mwenzako kafiri, basi kile kilma kitakuwa cha mwendea mmoja katika nyinyi. Ikiwa ni kafiri kweli sawa, kama si kafiri, kafiri ni wewe. Faqad baa biha ahaduhuma. Itikadi yetu si hiyo. Itikadi yetu ufalme wa Mwenyezi Mungu ndio uko wapi? Mbinguni. Zote hizo kina amintum man fi samaa, zote hizo wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, nitakuja zizungumza kwa umakini. Leo nimependa nigusie tu kwa sababu tumekutana sote, na wakati nikizungumza nitakuwa niko na fasulu moja peke yake. Sawa sawa. Ukifika hapa mahali tafsiri illa isipokuwa, kana alladhi fi samaa, huwa yule ambaye ufalme wake uko wapi? Mbona hamunijibu? Illa huwa yule ambaye ufalme wake uko wapi? Na hiyo tafsiri ndiyo tafsiri ambayo iko sahihi zaidi. Hata mwenye kusherehesha kitabu cha Riyadhus Salihina, mwenye Dalilul Falihin, ametilia nguvu hii, ambapo huyu ni Ash-Shafi'i, ni Al-Ash'ari aliyesherehesha hichi kitabu, na hata mwanzo kabisa jina lake limeandikwa kwa namna hiyo. Taalif aliyetunga Dalilul Falihin lituruqi Riyadhus Salihin kuisherehesha, Taalif Muhammad bin Allan As-Siddiqi Ash-Shafi'i Al-Ash'ari Al-Makki. Sawa sawa, kwa sababu hii ndio itikadi yetu sisi Ash'ira. Ameandika maneno hapa, amesema in kana almuradu minhu, ikiwa makusudio ya hilo neno illa alladhi kana fi samaa, in kana almuradu minhu sakinuha, ni wale wanaoishi pale mbinguni, fahuwa almalaika, basi itakuwa malaika. Kwa hiyo ukitafsiri isipokuwa watakuwa wale ambao kwamba wanaishi mbinguni, malaika, si Mungu. Kwa hiyo hapa waweza kutafsiri mbili, illa isipokuwa, Kana alladhi fi samaa, watakuwa wale ambao wanaishi mbinguni, itakuwa hao kina nani sasa? Malaika. Au ukienda tafsiri ya pili anasema wa in urida bihi, ikikusudiwa kwa neno hili anayekaa mbinguni, in urida bihi hadrat alhaq, kukusudiwa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, fayuawalu, itafanyiwa ta'wil. Na ndio madhhabi yetu, mahali ambapo pana shaka utakuwa wampunguzia Mwenyezi Mungu cheo chake, fanya ta'wil. Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Kila nafsi ambayo yaleta mahali kwamba kuna tashbihi kumfananisha Mungu na viumbe ifanye ta'wil. Sawa sawa. Na sisi hatuitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ana mahali, mwenye mahali ni kiumbe. Kwa hiyo anasema hii ya pili, wa in urida bihi hadratul haqqi subhanahu fayuawwalu bi anna almurada, itafanywa ta'wili kwamba mapendeleo yake hapa alladhi sultanuhu au malakutuhu au amruhu fi samaa, itafanywa ta'wili kwamba mapendeleo ni yule ambaye ufalme wake au usultani wake uko wapi? Uko mbinguni. Listihalati lmakani, kwa sababu ni muhal mahali, waljihati na upande, alaihi subhanahu wa ta'ala uluwan kabira. Kisha akamaliza kwa kusema walwajhu alakhiru aqrabu ila qawlihi. Na hii njia ya pili hii ni ambayo ndio niloifasiria mimi kwamba itakuwa yule ambaye ufalme wake uko wapi? Mbinguni. Anasema njia hii ndiyo iko karibu zaidi, hii ni yani ndio ambayo iko wazi nzuri ya kuitumia. Kwa hiyo tukifika hapa mahali illa alladhi kana fi sama, isipokuwa atakuwa yule ambaye ufalme wake uko mbinguni, sio atakuwa yule ambaye yuko wapi? Mbinguni. Hiyo si itikadi yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu la tahwihi aljihatu, sawa sawa, hizi pande mahali si zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hana mambo kama hayo, na si itikadi yetu ni hao wengine. Inshallah naona hapa wakati ambao nafaa niutumie ni kama umeisha. Nimefikisha nusu saa? Nimefikisha nusu saa? Basi inshallah tutakomea hapo. Darsa itakayokuja tutaanza hadithi namba 2. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.